Na kule mwanzoni, ingawa sikuweko, lakini nahisi kwa sababu pia nina akili ya kufikiri. Kule mwanzoni Adamu nafikiri alikuwa benefit na nani? Lakini kama ilivyo kawaida ya wanaume, anajiondoa pole pole. Unasema mchungaji unaongeaje? Swali, ilikuwaje Eva aende peke yake polini kutafuta matunda? Adamu alikuwa wapi? Unaruhusuje mke wako aende porini wakati mule Adamu anajua kuna minyama, kuna minjoka, kuna minini. Yeye anakaa kwenye kivuli comfortable, mke wake anaenda peke yake. Wanaume tunapenda kujiondoa pole pole mpaka mwisho Eva akajikuta yuko peke yake kule, anachuma matunda peke yake. Nyoka kapata nafasi ya kumsemesha wakiwa peke yao. Jamaa yuko kwenye kivuli tu anasubiri matunda. Wakati Mungu alisema utakuwa msaidizi. Yani Eva angekuwa msaidizi. Msaidizi kwa maana gani? Mchuma matunda alitakiwa kuwa Adamu. Yani yeye akichuma, Eva anapokea, anamsaidia kupokea. Anasema na hilo hapo litakuwa limeiva. Na hilo hapo. Wasaidiane kwa sababu ndio shughuli waliokuwa nayo mle ndani. Lakini amemwacha peke yake. Yuko peke yake mpaka nyoka kapata taarifa kwamba huyu jamaa Eva yuko peke yake, Hawa yuko peke yake. Akaenda kumpigisha story, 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 mwisho story. Simewahi kuwaona wake mabibi za watu ambao wanavyopigishwa story na vi house boy, wale wafanyakazi wa pale nyumbani, kanampigisha story, story, story. Nakuta kuja kushangaa katoto kanazaliwa, kanafanana na house boy. Unasema anyway, labda kwa kuwa wote tunakula chakula cha kwenye nyumba hii kinachofanana, ndio maana hata katoto kamefanana na. Unashangaa mama anakajali ka house boy kuliko unavyokujali wewe. Chakula kikiva, hey, we Bryson, Bryson. Anajiuliza, mbona anamtafuta sana Bryson kuliko mimi? Kumbe we ulipojiondoa, nyoka house boy akapata nafasi ya kumsomesha. Maana Biblia inasema Eva akasomeshwa akara. Kwa hiyo aliyemlisha ni nani? Nyoka. Kwa hiyo wewe ukimwacha mke wako ka distance, yani huna ukaribu naye, kuna nyoka wengi watamsomesha somesha, watamlisha. Amen. Mama mmoja sio alikuwa amekula huko matunda anyoka, karudi nyumbani kaona kumbe hili tunda lafaa kwa chakula. Akawa na mume wake, anamwambia mume wangu, unajua staili hii ni nzuri sana. Yaani mimi najisikiaga sana kwa staili hii. Hii ndio nzuri sana hii. Yaani staili hii mimi ndio na enjoy kama staili hii. Naomba unipee hii. Hai, sasa kuna wanaume wana akili nyingi. Nafikiria ana enjoy. Staili hii. Ameikuta wapi huko aliko? Atakuwa kasomeshwa na nyoka, imekuwaje? Hii staili hii. Anasema hey, hii inakuwa nzuri, yani ukinipa hii mpaka yani naweza kusamehe dhambi zako zote. Hii staili hii. Hey. Wamemaliza, mama akakosea. Unajua wenzetu kuficha kilicho moyoni ni kazi sana. Akasema sasa ndio unanipa vizuri kama wenzako. Kumbe kuna wenzangu. Ndio shughuli kaanzia hapo. Mama jaribu, hapana, nini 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 nini. Hao wenzangu nataka kuwajua. Kwa vurugu lilikuwa pale. Kwa unaitwa kusuluhisha, mchungaji unafanyaje? Unajua tu kabisa hapa mama alikutana na nyoka. Lakini nikisema hivyo hii ndoa haipo. Kwa inabidi na wewe uingilie pale, ufanye sarakasi za Kichina.
Maana kuna ushauri mwingine ni sarakasi za Kichina, wachungaji wanajua. Unaruka samasoti nini, unasema inawezekana aliona kwenye mtandao. Si unajua tena kuna nani, usipende kuangalia sana umo. Unaona sasa ukamfundisha mume wako akashituka, kumbe hata ukaruka sarakasi za Kichina unaokoa ndoa ya watu. Lakini kumbe mama alifanya practical mahali, kasomeshwa na nyoka. Kwa sababu baba unaonekana kama unajitenga na mama. Na huyu ni binadamu, ana mwili. Unahitaji mahitaji yake. Kwa sababu huwezi kuwa bondia kama upangiwi mapigano. Unauteteaje mkanda wako? Lazima uende pale ukatuangane tuangane, utetee mkanda wako. Wewe ni mchezaji umesajiliwa, alafu unakalia benchi, inauma. Mwisho unaanza kuombea wale wachezaji wengine waumie, upate nafasi wewe ucheze, kwa sababu uko pale umesajiliwa kucheza. Kuna baba mmoja alikuwa na kichwa kibovu kweli, aitwaibisha wanaume. Mama namhitaji nyumba, we nani anasema shida gani? Mahitaji nakupa, pesa za matumizi nakupa. Aliyekwambia alifuata kwako pesa na matumizi ni nani? Kwa mzazi wake alikuwa anakula na shiba, kuna kitu alikifuata kwako. Hicho nataka akipate kwa wakati. Pesa hata yeye anaweza katafuta. Ndio. Lakini kuna kitu, kuna ile nani inatengenezwa na kile kiwanda ile, mnasema nini ile mnaita sausage? Ana sausage yake, anataka ikate aile anywe chai. Mnawaza nini? Jamani, hii si semina ya ndoa. Sasa nataka nianze kuwafundisha kukata vitunguu hapa na nyanya, kwamba unakata ukubwa huu, unakata nyanya. Maana wengine nikiongea hivi ndio wanajiuliza, sasa mchungaji anaongea hayo. Kwa unafikiri mimi sio mwanaume? Unahisi mimi wale watoto nilionao ni malaika Gabrieli alikuja kunitabiria? Hapana. Ndio maana tunawaambia Wakristo, hata tukikuombea upate watoto na wewe ukashughulike. Yaani usisubiri kwamba malaika atakuja akusaidie. Kakomae. Kafanye kazi. Amen. Ndio. Kwa hiyo baba wa watu wakachanganyikiwa wakati mama anamsimulia habari zake. Kwa hiyo baba, unapojitenga na mke wako, unapo umfanyii umpe nani. Na tena niliwaambia kipindi fulani, uzuri wake mimi ni muwazi, naongeaga vitu wazi ambavyo kama akina Pastor Kokonyo hawezi kuongea kwa status yake alivyo, kiongozi mkubwa wa kanisa kama hili, alafu ni mtu ana hadhi yake, inabidi awe so selective, yani aselect maneno ya kuongea mbele yenu. Mimi siwezi kuselect. Na shida gani? Jumatatu naondoka na matatizo gani mimi? Yani mimi nawamwagia yote, naongea yote pasupasu. Hayo ya kuselect, wa select hawa wachungaji wenu hawa, kwa sababu mko nao miezi 12. Mimi mnanipata kwa mwaka mara moja. Mtanishangaa siku mbili tatu mmenisahau. Niliwaambia ukweli ambao wachungaji hawawezi kuwaambia. Nikasema wengine mlioa wa mama ambao walikuwa wanachezea Barcelona, Real Madrid, walichezea Arsenal, wanachezea Manchester City, wamechezea Bayern Munich, wamechezea mechi timu kubwa kubwa ambazo zimezoea kunyanyua makwapa, vikombe. Yani walikuwa na zinapigwa kanzu mpaka mtu unakohoa. Yani walikuwa napiga tobo mpaka unacheua. Yani wanacheza yani danadana, pasi nini. Ndio ukaja ukamuoa wewe Sofapaka. Ukamuoa wewe Sofapaka. Ukamuoa wewe boys, inaitwa nini ile? Ndio ukamuoa wewe. Hujui chenga, hujui tobo, hujui kanzu, hujui nini. Unafikiri anakufikiriaje huyo mchezaji wa Madrid huyo? Mwisho nasema, ai, unamfanya sasa kwa sababu ameokoka, hawezi kurudi tena Barcelona, hawezi wapi, analinda mkataba. Kokonyo alishauandika kwamba wewe ni mchezaji wa timu hii paka tena mmesaini mkataba wa mpaka kufa. Lakini anasema sasa huyu Sofapaka huyu sasa Gor Mahia huyu Huyu Gor Mahia sasa hii ndio kona gani za namna hii tena? Pasi gani hizi? Free kick gani anapiga utafikiri mpira ule wa nani ule? Yani free kick anapiga, yani anashindwa kabisa kunyoosha kabisa vizuri, anashindwa kupiga chenga na nini. Yani tunaanzaje kucheza mpira bila ku warm up? Sisi tulizoea kule Madrid kabla ya mechi mna warm up, mnapasha misuli, unachangamuka ndio mnaingia uwanjani. Sasa yeye hatujapata msuli, yuko hapo yuko tayari anacheza nini. Sasa mimi mwenzake hata sijafanya warm up. Hivi hajui kuna ku warm up kwanza? Wachezaji wa Sofapaka mko hapa? Ambao yani huwezi kufanya warm up kidogo mwenzio naye achangamuke. Lazima mfanye warm up kabisa, uone kabisa mama ameanza kunena, speak tongues. Unajua kweli hapa ame warm up kweli. Hata ukiingia Kasarani, mnagonga gonga wavu. Watu goli limefungwa. Sasa unafunga goli unaliona mwenyewe. Watazamaji wanasema limepita nje au wewe unasema moja tayari, moja. Limepitia wapi? Mama anakuuliza, kwa hiyo tayari. Goli tayari. Kwa hiyo tuweke mpira kati. Mama nakumbuka timu yake ya Bayern Munich ya Mombasa. Anakumbuka ile Madrid ya Kisii. Anasema ile Barcelona ya Naivasha ilikuwa inacheza vizuri. Kuna timu nilisajiliwa nayo Kajiado. Ilikuwa inacheza kweli. Lakini sasa huyu Gor Mahia. Haleluya. Tunaelewana lakini? Si tumeitana hapa tukumbushane jamani. Sasa uta maintain vipi? Nitaje haya mambo haraka haraka maana muda wetu umeisha. Mwende mkanye chai na kesho ni weekend. Yeah. Jambo la kwanza, ili tuweze kumaintain pendo ndani ya familia zetu, kwa sababu ukisoma Waebrania anasema ndoa na ifanye nini? Iheshimike. Waebrania 13 mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimike na watu wote na malazi yawe safi. Anachozungumza hapa ni kama anazungumza habari za utisho wa kimungu uwepo kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Utisho wa kimungu fanye nini? Uwepo kwenye hiyo ndoa. Alafu ukisoma ile Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 7 mstari ule wa 5 kama sijakosea, anazungumza habari ya wanandoa, anasema msifanyeje? Msinyimane. Sasa anasema msinyimane. Sasa mpaka wanandoa wanafika mahali pa kunyimana, kuna tatizo. Hofu ya Mungu inaondoka hapo. Sasa ili kumaintain pendo la Kristo likae hapo, lazima kwenye ndoa yenu muhakikishe maombi. Si mmesoma pale? Maombi au ibada za kifamilia msiziache, kwa sababu uwepo wa Mungu kiwepo kwenye hiyo familia, upendo wa kweli anao Kristo, na huyo Kristo akiwepo ndani yenu kwenye hiyo familia, lile pendo halisi la Kristo litakaa ndani yenu, na ni rahisi kumaintain upendo katikati yenu, kwa sababu Kristo mwenye upendo yuko hapo katikati. Lakini sasa angalia wanandoa wengi, kusema ukweli, shetani anajua hawa watu wakiwa watu wa ibada, watu wa maombi, nitashindwa kuiba upendo, nitashindwa kuleta ile roho tulisema roho ya uasi. Sasa ibada ikiondoka, maombi yakiondoka, kinachoingia hapo roho ya uasi. Tunafahamu uasi. Wakenya mnasema rebe? Yes. Kwa hiyo ule uasi ukishaingia hapo, uasi Kwa vyovyote vile pendo haliwezi kuwa na, kwa sababu tunaposema mtu ameasi, ameasi, siku zote mwasi haondoki mikono mitupu. Yaani kwa mfano jeshi la Kenya likiasi likameguka katikati, haliondoki mikono mitupu. Litaondoka na vifaru, litaondoka na magari, litaondoka na yale magari ya kijeshi kijeshi, mzee nani anayafahamu, na vifaa vyote na mabomu na vitu mbalimbali wataondoka navyo, si ndio baba? Wanaenda navyo wapi? Polini. Wakifika huko hivyo hivyo ndio wanarudi navyo kuja kuwashambulia. Kwa hata ndoa nayo uasi ukiingia humo ndani, ibada ikaondoka, uasi ukaondoka. Kama ni mama ameondoka, kama ni baba ameondoka, mle ameasi. Unaposema kuondoka, sio kuondoka kabisa. Unajua ni bora ya waasi ambao wanaondoka wanaenda nje kuliko waasi wanaoasi wakiwa humo ndani. Ni watu hatari. Umekutana na ndoa ambazo mmoja wapo amemwasi mwenzake. Wanaishi wote, lakini mmoja amefanyaje? Pana mechi itachezeka hapo. Kama ni mama ameasi, atakuwepo tu hapo. Hata ukisema tucheze, anasema sawa, uwanja upo, magoli yapo. Cheza mwenyewe kutoka golini mpaka golini, funga, rudisha tena, anzisha, kafunga. Unajua raha ya meza ya Bwana ushirikishwe na mchungaji. Meza ya Bwana ndio inanoga. Mchungaji akiwa pale akisema kunyweni damu hii imwagikayo, mkuleni mwili huu, mwili wa Kristo. Yaani unapoishiriki unaona kabisa huu mwili kabisa wa Kristo, si ndio? Sababu pastor ameviombea. Sisi wa makanisa yetu ya Kipentekosti, Baba bariki hii iwe damu. Unaona kabisa hii inaenda kunywa damu. Mkate huu tunywao, tulao, unajua kabisa hapa. Sasa unakuta Kokonyo ameweka meza hapo, anasema kila mtu ajiseviage kwa muda wake. Hiyo meza itanoga kweli? Awepo pale, hata kama unajisevia awepo, au anakuangalia na unasikia raha unapochukua mkate mbele ya mchungaji. Nani? Mnanielewa, si ndio? Wangapi wana akili timamu? Unanielewa? Kwa hiyo hata ndani ya nyumba ile meza ya Bwana, ile ya Bwana ile inanoga kama mnashirikishana. Wewe unakuwa mchungaji wa mwenzako na yeye anakuwa mchungaji wako, mnashirikishana, ndio inanoga. Mmoja amekaa utafikiri alikufa mwaka jana, halafu mwingine ndo anajishughulisha mwenyewe. Na bahati mbaya sasa akiasi mwanaume ndio mbaya zaidi. Akiasi mama, sawa, mwanaume utatumia mbinu mbadala, utapambana, basi mechi itaisha hata kama hajakusaidia. Lakini sasa wewe mwanaume ukiasi, mama tumie njia mbadala gani? Kwa sababu lazima mwenyekiti chairman aseme hoye. Sasa atasemaje hoye wakati wewe hauko tayari? Ndio maana mama anatafuta fundi stima, aliweka wapi main switch ili awashe. Anajaribu kuwasha, haiwaki. Anatafuta ukuta, anapapasa ukuta, anatafuta main switch, hamna. Anajaribu kuwasha ile fuse zimeungua, umeme hauwaki. Mama watu anabaki anaungulia tu hapo, anatamani kuwasha, haiwaki. Hakuna wa kusema stand up, hayupo. Mama anabaki anateseka. Kwa hiyo uasi umeondoka na hisia. Mnafahamu hisia? Yaani ile hisia na mwenzako zinakuwa zimeondoka. Yaani yule aliasi ameondoka nazo. Mama unajaribu kujipendekeza kule chumbani ili apate hisia, wapi? Unajaribu kudondosha na nguo kama imedondoka bahati mbaya ili angalau apate hisia, vaa nguo. Usituletee uchafu hapa. Unasema sasa huyu baba namna gani? Maana wamama wana njia nyingi za kukwambia nataka tuende Kasarani. Wana njia nyingi, yani anaweza kadai kama kadondosha kitu, anaokotea upande wako. Lakini sasa kama hisia zimeondoka, utaona kabisa kama kitu ni kitu ambacho hakifai kabisa. Yaani ni kwa sababu uasi umeingia ndani yako. Na kwa nini shetani amepata hiyo nafasi ya kuleta uasi? Ibada imeondoka kwenye hiyo familia. Maintain pendo kwa kufanya ibada. Kwa sababu hiyo kwanza itakufanya uwe na hofu ya Mungu, Na ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kuwa na mipango ya kando. Na ukikosa mipango ya kando, manake uwanja wako ni mmoja tu. Lakini ukienda huko ukacheza, nguvu zinaisha, unarudi nyumbani huko, mama nawasha haviwashiki. Kumbe kuna watu walishawasha kule, wamemaliza unit zote za stima. Kwa mama anajaribu kuwasha, pa pa pa, umeme umekatika, hii stima haipo. Anakuta kwa jirani inawaka, huku kote inawaka, kumbe unit. Baba ameenda huko ambako wana mashine za kusaga na kukoboa, zikatumia unit zote. Anarudi nyumbani umeme uko bankrupt kabisa. Lakini kama neno la Mungu litakaa ndani yako, linaweka utisho. Kwa hiyo huwezi kuzitumia unit nje, unit zote ni za mama. Kwa mama hapati shida, akipapasa kidogo tu pa umeme wa. Tunaelewa na wapendwa? Kuna wanaume mnashindwa kuwajibika, sio kwamba ni wewe ni dhaifu, lakini umeasi. Yaani zile hisia umeondoka nazo, unaenda. Ndio maana kuna wanaume wanasema, nikiwa nyumbani sina uwezo, nikijaribu kuchepuka kidogo na nguvu sana. Sasa huoni kama hapo kuna shida? Kuna kapepo kameingia kana kufanya usiwe na hisia na mke wako, uwe na hisia na wengine. Tena wakati mwingine wale unaokuwa na hisia nao kule nje hawafanani na mke wako. Mke wako amejitunza, amejiheshimu, yuko vizuri, yani ana, alafu sasa ili usiende huko lazima ndani ya nyumba kuwe na ibada. Mbali na ibada tunazozifanya hapa, lakini pale kwenu muwe na maombi ya nguvu. Ni familia chache ambazo zinachukua mzigo wa kuomba na kufunga. Wana fast kwa ajili ya nani? Tunakosema kufast sio kama kule una fast mpaka umuone Yesu. Ni hii una fast kuiponya nyumba yako. Mnaweka siku mbili, siku ngapi, tutafast hapa, tunaombea nyumba yetu na lakini lengo lenu mnaweka hofu ya Mungu mioyoni mwenu ili mmoja wenu asije kaenda na mipango mingine ya kando. Tunaelewana? Wangapi wana fast kwenye nyumba zao? Usinyoshe mkono, jinyoshe moyoni. Na familia gani ambao ni walaji bora wa mwaka? Kutoka Januari mpaka Disemba ni kula tu. Hakuna cha kufast. Mama mmoja na baba na bwana yake, bibi mmoja na bwana yake wakapanga watafast. Kumbe bwana amemsaliti mwenzake. Akaenda huko kwa wale sisi tunaita mama ntilie, huku sijui mnawaita nani? Yaani wale wanapika vyakula, mama mboga au kwenye vibanda kule. Baba amekaa huko anakula kula ili arudi nyumbani kwamba bado nimefunga, kumbe ameshakula. Kumbe yule mama alikuwa anadaiwa hela na mke wake. Kwa mke akasema nifuate hela zangu. Mama nani? Kakuta mume ndio. Unafanyaje sasa? Umeondoa uaminifu. Mke wako atakuja kukuamini kweli? Kwa na yeye akaanza kujibaraguza. Kumbe na wewe ulikuwa unakuja kula hapa, sasa nimekuwahi. Sasa mimi nifuata deni langu. Kwa hiyo tunaweza tuka maintain familia kwa kuweka ibada ndani ya familia zetu ili hofu ya Mungu iwe ndani yetu. Amen. Mbili, tumalize haraka haraka, maana kuna bado dakika 6 hivi. Mbili, ubunifu wa kupeana tu zawadi zawadi. Unajua wanandoa mnaweza mka maintain upendo kwa kupeana tu nini? Tu zawadi zawadi, hata kama sio tu thamani sana. Unajua ina motivate ukiona mwenzako ametoka mjini, ametoka mahali, kakuletea kazawadi. So unajua kanaongeza ka upendo fulani hivi. Wewe unakuta tu mke wako anasema baba nani? Hebu angalia, hebu pima hili shati nimeliona kama zuri hivi, pima. Unalivaa unakuta unasema kwangu. Niliangalia hapa aka kanani mashati yako mengi ni XX large. Kana itamtosha. Kuna ka upendo ka asilimia kanapanda. Kama mume wako ka asilimia kalikuwa 10, umepandisha 10 angalau 20 zimefika. Kesho kamletea tu zawadi au mke wako kamletea kazawadi fulani. Wanafurahi. Kuna wakati mimi namletea mke wangu vitu vya kawaida sana, Lakini vinaongeza gauge ya upendo. Najua kama mke wangu anapenda tusambusa, anapendaga tu nini yote. Kwa hiyo nikipita mahali nanunua tusambusa nafunga, za kwake nazitenga na za watoto. Kwa za kwake napitiliza nazo moja kwa moja chumbani. Namwambia una macho mangapi? Mawili. Hebu nenda chumbani kama unayo mawili. Wanaelewa tu kwamba nanitoa katikati ya watoto. Watoto hao nawapa moja moja hapo kula. Mama kule ziko kamuziko ka kutosha. Kwa kula anakorokochoka huko anakoro. Kwa sababu kusema ukweli watoto ni wapita njia. Watoto sio wenye mji huo. Tunawalea, tunawasomesha waende kwao, wakaanzisha institution za kwao, taasisi za kwao. Kwa hiyo lazima ujali huyu utakayebaki naye. Akikongoroka huyu akazeka, hasara ni kwako. Wao wataoana huko tu binti tuzuri, tu mwanaume tuzuri, wanapigana mabusu, wewe wa kwako mashavu yameshuka. Umeshindwa kumtunza. Lazima mimi nawaambiaga nitatunza mke wangu. Nyie sawa, nitawatunza na nyie, lakini hamwezi kufanana. Akipakua, anapakua wakati mwingine si wamama wanajali watoto. Watoto, watoto. Na mimi nasema na mimi na mtoto wangu nachakua kikubwa kubwa naweka kwenye bakuli lake. Mke wangu anapendaga nyama iliyo kwenye mifupa mifupa. Kwa hiyo nawaambia mifupa mifupa ya mama. Chukueni hiyo nani hizo mifupa za mama hizo. Kuku anapenda shingo. Nasema asiguse mtu shingo hapo. Shingo ya mama. Yaani zile nyama ambazo mke wangu anapenda watoto wanajua. Mama sipokuwepo wanasema ehe, mke wako hayupo tunakula shingo. Nawaambia kuleni, lakini akirudi mjue mwenye shingo yake. Amen. Kwa hiyo tuzawadi zawadi. Kwa hiyo tuna boost, tunaongeza ka upendo kwenye familia. Sasa we mwaka mzima hujawahi kumnunulia mwenzako hata kazawadi. Na wewe sasa umekuwa corona ya pili sasa. Unahitaji malimau na tangawizi. Hello. Lakini tatu ndo tunamaliza hivi. Imebaki mbili. Tatu, yani mkipata kanafasi toa neni out. Toa neni out. Mtoke kidogo mkatembee tembee huko mfanye. Unajua kwa sababu unajua watu wengine hamjajua uzuri wa out. Nyumbani pale wakati mwingine mnashindwa kucheza mpira vizuri kwa sababu watoto wapo. Si ndio? Watoto wapo, nyumba zetu hizi, chumba hiki watoto, chumba hiki watoto, na nyie cha kwenu hapa. Hata mkikohoa wanasikia, mkinini. Ndio maana nilisuggest kwamba kila room ya wanandoa mhakikishe mna sabufa. Mnazifahamu sabufa? Redio. Yaani mechi kianza Kasarani, washa wimbo ni bebe, ni bebe, ni bebe. Kumbe na nyie mnabebana huko, alafu Rose Muhando na watoto wanasikia ni bebe, ni bebe. Hawezi kusikia hapo kwa sababu wamama wametofautiana.